Ardhi kaiweka miti na milima tofauti ili ipate tulia, akaweka mwangaza, nuru yenye kuunguza, kisha hufuata giza usiku ukiingia. Sifa zenye nyingi mno, tena hazina mfano, tutamaliza maneno na nyingi zitabakia. Nije kwa kipenzi chetu Mtume habibi wetu, hakumsahau katu, mengi ametufanyia. Ewe Mola msalie, nuru umzidishie, kaburi lake lijae kila kinachonukia. Sasa nije kwa kaumu, ndugu zangu Islamu, assalamu alaikum nyote mulohudhuria.
Waalaikum salam.
Kwanza siendi usoni, nakaribisha wageni, nawaambia karibuni nyote mlohudhuria. Karibia mama wangu, mgeni wetu muhimu, shughuli imekuwa tamu kwa wewe kuhudhuria. Una mambo mengi sana, ratiba yako imebana, ila ukasema hapana, wito ukauridhia. Ninamuomba Karima kuongeze neema, mambo yawe mwanana, uzidi kusaidia. Twawapa historia vipi mwanzo ilikuwa hadi leo kufikia mkutano wa pamoja. Huko nyuma tumetoka, walimu twahangaika, hatujui pa kushika, shida zimetuzidia. Tulikuwa tafrani, si walimu wa vyuoni, shida tumweleze nani, hakuna anotujua. Allah kwa uwezo wake kafanya rehema zake, kupitia waja wake kapatikana njia. Ni ofisi ya Mufti waloweka mikakati na mipango madhubuti, walimu kujisomea. Wetangaza redioni kwa walimu wa vyuoni, mashamba hadi mjini, Unguja na Pemba pia. Wakaona kwa hakika itakuwa ni mashaka, sehemu moja kuweka walimu tawasumbua. Wakagawa kwa makini, kusini kaskazini, wao wasije mjini watakuja jisumbua. Wakaweka vituo vyao katika mikoa yao, pia na walimu wao vizuri wajisomea. Elimu wanapatiwa, vyeti vyao wanapewa, na hawatobaguliwa neema ikitokea. Walimu wekusanyika, wakawa watambulika, Hapo ndipo ikazuka hii yetu jumuiya. Sasa ni mwaka mmoja, walimu tupo pamoja, kona zote za Unguja tutakalo twamua. Pia tunajulikana wapi tunapatikana, ijapokuwa hatuna jengo la kutegemea. Twahangaika kwa sasa, bado tupo madarasa, sababu hatuna pesa petu tukajijengea. Kwa kweli hapo tulipo si pa bure pa malipo, tena sio kwa mkopo, kodi lazima kutoa. Twakuomba mama yetu, tunacho kiwanja chetu, na sisi tujenge yetu ofisi ilotulia. Mama wanu twakubali, huna mkono wa